Kwanza ni kuhusiana na mkusanyiko mkubwa ambao utafanyika kesho ambao unahusisha timu za Yanga na Simba. Lakini taarifa ya pili ni taarifa za uongo ambazo zimesambazwa na mtu ambaye nitamsoma mtandaoni zikiarifu kufariki kwa binti anayedaiwa alifanyiwa vitendo vya kikatili vya kubaka na kulawitiwa, shauri ambalo tulikuwa nalo tunaendelea nao kiuchunguzi hivi karibuni. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amosi Lutakilemberwa Luiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni, amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, ambazo amezirusha mtandaoni mwezi huu Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilizotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amosi Lutakulembera Luiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na kutoa taarifa za uongo ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa. Lakini jeshi la polisi litaendelea kuheshimu katiba kwa watu wanaotumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni, lakini maoni ambayo yanakwenda sambamba na sheria na hayakinzani na sheria, au ibara hiyo ya maoni haitumiki vibaya kwa kupotosha umma au jamii na kutoa taarifa ambazo zinajenga taharuki. Jeshi la polisi linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuwapa ushirikiano watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa taarifa mbalimbali za kweli ambazo zimeendelea kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam salama, ambalo limetuwezesha kuweza kuwafikia watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla hawajatenda makosa. Na huo ndio mkakati wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana navyo. Nawashukuru kwa kuja.
Uchunguzi ambao mnaoendelea kufuatilia kuhusiana na yule binti, labda hadi sasa hivi labda watuhumiwa wangapi wameshakamatwa na kina nani na nani na nani waliokuwa kuna majina unaweza kuwatambua?
Kama umenifuatilia kwenye taarifa yangu, majibu ya swali lako nimeyatoa kwamba hivi karibuni, muda si mrefu, msemaji wa Jeshi la Polisi atatoa taarifa kamili juu ya ufuatiliaji, uchunguzi wa jambo ambalo nimelitolea taarifa kwa kifupi kuhusiana na mtu anayetoa taarifa kwamba Mlalamikaji amekwisha poteza maisha, swala ambalo sio kweli. Kwa hiyo taarifa ya kina itatolewa vizuri sana na msemaji wa jeshi letu la polisi kama ambavyo awali alitoa taarifa juu ya nini kinaendelea kuhusiana na uchunguzi wa jambo hilo.
Kumekuwa kuna taarifa za kuzuka kwa matapeli wanajifanya kuwa ni maafisa wa TANROADS. Inadaiwa kwamba wana control namba zao, kwa hiyo wanakamata yale magari ambayo yameegeshwa pembeni, hasa katika barabara ya Morogoro. Sasa sijui hizi taarifa jeshi.
Klipu hizo tumeziona kama ambavyo zimesambaa na taarifa hizo tunazo na kazi inaendelea vizuri kuzuia, lakini kuwatia mbaroni wahusika.
Jana kuna taarifa fulani ilisambaa kwenye mitandao, kwenye moja ya vyombo vya habari ikihusisha shauri hili ambayo umelizungumzia kwamba waziri wa mambo ya ndani alizungumzia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekamatwa kutokana na hili. Leo umetuambia bado uchunguzi unaendelea, tusubiri taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Lipi ni lipi tuondoke nalo? Lile la
Kwani kukamatwa sio sehemu ya uchunguzi kuendelea?
oh, kuna watu wamekamatwa maana.
Kwani kukamatwa sio sehemu ya uchunguzi kuendelea? Au unataka niseme kinyume na yeye? Wewe mwenyewe umesema ameshasema. Na mimi nakubaliana naye. Nakubaliana na taarifa yake.